Mtoto wa marehemu anang'ang'aniaje aondoke?
Hapo umekaa kwa muda gani?
Na miaka 17.
Hali ya sitofahamu imetokea katika mtaa wa Ilkiroa, kata ya Lemara, mkoani Arusha, baada ya mama mmoja anayefahamika kwa jina la Mama Rashidi kuvunjiwa nyumba aliyokuwa akiishi, huku akigoma kuondoka katika nyumba hiyo baada ya kumkopesha msimamizi aliyekuwa akisimamia nyumba hiyo milioni 7 alizozitumia kumuuguza mtoto wake.
Nikaenda Kikoba, nikaenda kuchukua pesa
Shingapi?
milioni 7.
Kwa mujibu wa majirani pamoja na watu mbalimbali waliofika katika eneo hilo, wamedai kwamba mama huyo amekuwa aking'ang'ania nyumba hiyo ambayo ina wamiliki wengine, jambo ambalo limeleta sitofahamu na kumtaka kuondoka katika nyumba hiyo.
Huyu mama ametuchosha, ni mchawi, anatupiga vita kila mahali, kila kitu kila mahali, anakufitini unaondoka. Tumesema sasa leo tumechoka, ni heri aondoke tu.
Kwa nini mmevunja nyumba yake na kuiba vitu?
Hatujavunja nyumba yake, hatujavunja nyumba yake. Aliyevunja sisi hatumjui.
Mimi kwa jina naitwa Pendo Adabutesha, ni mwana Ilkiroa. Mimi nilikuwa nimelala nikasikia uwizi natoka barabarani. Wi wi wi, tunaona mtu anatoka huko anakimbia, anapanda toyo, sijui alikuwa anaenda wapi. Vipi kulikoni, watu wamevunja nyumba yangu, wamechukua vitu. Lakini cha zaidi mngemuoji mwenye nyumba. Mwenye nyumba ndo ana habari zote. Yaani huyu anasema kutoka mahakamani. Naelekea labda waliovunja labda ni majembe.
Wamebeba vitu vyangu humu ndani. Nilikuwa na pesa imebebwa shilingi 80,000, ikaachwa 20,000. Nilikuwa na 100,000 na 9,000. Nimetoka kuichukua leo asubuhi, hata simu yangu ingekuwepo ningeonyesha huo muamala nilotoa hiyo hela.
Simu nayo imeibiwa.
Joyce ameninyang'anya. Nilivyokuwa nataka nipigie maaskari akaninyang'anya. Nilikuwa nimefika pale kwenye ile chemba, akaninyang'anya simu yangu. Siwezi kung'ang'ania nyumba. Siwezi kung'ang'ania nyumba. Kwanza nadai. Kwanza nadai. Mimi nadai. Mpaka nikae hapa ni kwamba nadai, na mpaka walikuja hapa mwenyekiti akasema mpeleke huyu dada polisi. Mimi kumpeleka siwezi kumpeleka, maana tuliandikishana kisheria. Alikuwa na mgonjwa na alikuwa anasomesha. Hiyo ni makubaliano yangu mimi na yeye, na ndio maana alienda polisi. Nilivyoenda polisi sheria iko, akaenda kupewa hiyo barua ya kustopisha kila kitu kisifanyike, kitu chochote, vurugu yoyote, mpaka pale mahakama itakapoamua.
Hapo umekaa kwa muda gani?
Na miaka 17.
Na hauna mpango wa kuondoka?
Mimi nina mpango wa kuondoka, lakini nilikuwa nasubiri nipewe haki yangu.
Haki gani?
Nadai hela yangu, watajuana huko mahakamani, sinaonyesha kila kitu iko hapa.
Hebu tuambie, wewe ni mpangaji na ulipangishwa kwenye hii nyumba na ulikuwa unalipa kodi kila mwezi kwa mujibu wa mama hapo.
Ndiyo.
Unachodai ni nini?
Nilikopa mimi kama mimi nikiwa namkopea mwenye nyumba wangu, wakati huo anauguza. Ameuguza mtoto miaka 3 mpaka akafariki huyo mtoto. Nikawa namuuguza, akaniomba, naomba msaada. Mimi nikiwa sina msaada nilienda kwenye vikoba vyangu mimi nina vikoba. Nikaenda kikoba, nikaenda kuchukua pesa
Shingapi?
milioni 7.
Kwa maana hiyo huwezi kuondoka hapa mpaka deni lako la milioni 7 ulilomkopea mama mwenye nyumba lilipo.
Hawana baba, ni mama ambaye ndio huyo hapo Beatrice.
Na mama anakiri kwamba kweli ulimkopea.
Ndiyo.
Kweli na saini iko kwa mkataba huko kwa bwana sheria
Ndio. Kwamba
kwamba niliingia naye mkataba wa milioni 7. Tu, yuko hapa kihalali, yuko hapa kisheria.
aliyebomoa ni nani sasa?
Ni vibaka, ni majambazi kama majambazi, lakini bahati nzuri wanafahamika.
Alobomoa ni Joyce.
Kwa ufupi, mimi ndio mama mwenye nyumba na huyu ni mpangaji wangu kihalali na yuko hapa kwa miaka mingi zaidi ya 18 au 19. Huu mji mnavyoona kuanzia mwanzo mpaka kule, hii ni nyumba ya urithi ambayo huyu ni mpangaji wangu kihalali na amekuwa akinilipa kodi kihalali na sijatoa notisi kwa mpangaji wangu, hana haki na ana uhalali. Na hii kesi iko imeenda kwa mwenyekiti, ana taarifa hizi na balozi kwa mtendaji ipo, na nakala hiyo aliyoishika mheshimiwa iko polisi na iko kwa mtendaji.
Na barozi pia ana nakala. Sasa ninashangaa wavamizi ni vibaka kama vibaka wengine.
Kwa nini wanamuondoa? Kosa lake ni nini?
Ndo nami yani sijui kosa lolote, sijui zuio la aina yoyote. Kwa hiyo sasa hao waliokuja wamekiuka mahakama, siwajui, ni vibaka kama vibaka wengine, ni vibaka tu, ni wavamizi, ni vibaka kakaangu, ni vibaka, ni majambazi, ni kama majambazi wengine.
Hata hivyo, polisi kata katika kata ya Lemara aliwataka wananchi kutokuchukua sheria mkononi, huku akiwataka kufuata sheria baada ya kuelezwa kwamba kesi hiyo ipo mahakamani.
Unakuja unavamia, unafanya hivi, inakuwa kama uhalifu. Ndugu zangu, ninawaomba sana, hili jambo inasemekana lipo mahakamani, si ndio? Kama lipo mahakamani, hebu tuiachie mahakama ifanyeje, ifanye kazi yake. Yaani hakuna haki ya mtu itakayopotea, sawa eh? Hakuna haki ya mtu, mwenye haki atapata haki yake kama ilivyo kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa utaratibu. Lakini hii tusiwe na hii utaratibu wa kujichukulia tu. Imetokea jambo hatujajua utaratibu wake, limefikia wapi, imekuwaje, tunatumia nguvu. Sio sawa sawa, ndugu zangu, tunaelewana? Hebu tunawaomba sana, ninawaomba sana kama polisi kata wenu, tusipende kutumia nguvu kwenye vitu ambavyo vinashughulikiwa kwa mujibu wa utaratibu na mujibu wa sheria. Hebu tuviamini vyombo vyetu vya dola na serikali kwa ujumla kwamba ipo kwa ajili ya kutetea wananchi. Na mwenye haki mwisho wa siku atapata haki yake. Tunaelewana ndugu zangu? Mimi sitegemei tena kama kuna mwingine kwenye jambo hili ataendelea kuja sijui kuvunja nyumba, sijui kuja kufanyeje. Hebu tusubiri kauli ya mwisho ya mahakama kuhusiana na jambo hili na haki itapatikana. Kuna mtu mwingine atakuja tena hapa jamani kuendeleza fujo. Hebu ninawaomba tuachane na hizi. Tuende kila mmoja aendelee na majukumu yake wakati tunasubiria mahakama inazungumza kitu gani na inatoa mwelekeo gani.